Iwe kwenu. Rudia tena. Shujaa ni mtu anayeweza kuwa kitu chochote na kukifanya kuwa silaha ili kufanikisha juu ya kile anachokitaka. Haleluya. Kama ukitaka kushindana na yeye, kama ukitaka kushindana na wewe, akichukua jiwe litakuwa silaha, akichukua vumbi litakuwa silaha, akichukua chochote kitakuwa silaha. Na mimi nataka leo tuna dakika chache, lakini hizi dakika chache nataka zilete matokeo makubwa, zilete majibu juu ya kile ambacho umekikusudia. Ile juzi tulikuwa tunazungumza kwenye kitabu cha Waamuzi, leo nazungumza kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, Wafalme sura ya pili, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Kwenye Waamuzi sura ya 6 Mungu alikuwa anamwambia Gideon, anamwambia salamu e shujaa, Bwana yuko pamoja nawe. Anasema mimi Mungu niko pamoja. Lakini unamsikia Gideon alichokuwa anajibu, anasema mimi sio shujaa, kama ningekuwa shujaa mbona haya yametokea? Lakini Mungu anasema pamoja na kwamba haya yametokea, lakini wewe ni shujaa. Sikuoni kama mtu ambaye sio shujaa, na kuona bado wewe ni shujaa, ila haujatumia ushujaa wako ulionao ili kuyageuza hayo ambayo yametokea mbele yako yaweze kukaa vile ambavyo wewe unataka.
Amina.
Kwa anasema sisi, anajitetea anasema si mimi ni mtoto mdogo katikati ya wazazi, katikati ya familia yake. Lakini anasema sisi ni kabila ambalo halina jina. Kwa lugha nyingine kwamba sisi ni maskini, hatuna jina lolote la kwamba tunaheshimiwa kwenye jamii. Anasema haijalishi kwamba hamna jina, lakini mimi nakuona kwamba wewe ni shujaa.
Amina.
Ila wewe utakwenda ambia mheshimiwa Mungu, mimi hapa ninaokota, ninapepeta ngano hii hapa ili kuificha, sababu ni chakula pekee tulicho nacho, na nataka niende nikakifiche ili kwamba sio hawa Wamidiani wanapokuja kutushambulia hapa wakatunyang'anya chakula chetu. Anasema sikiliza, wewe unaangalia chakula, lakini mimi siangalii chakula, ila wewe ni shujaa, unatakiwa kwenda kulikomboa taifa zima.
Amina. Amen.
Unapaswa kwenda kulikomboa taifa zima. Sasa anasema nitakomboaje taifa zima? Akafikiria Gideon akasema haiwezekani. Kama nazungumziwa maneno mazito namna hii, kama naangaliwa katika kiwango kikubwa namna hii, lazima na mimi nijiconnect kwenye hicho kiwango kikubwa.
Amina.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Akamwambia Bwana, ikiwa ni wewe unazungumza na mimi, naomba usubirie hapa, naomba unisubirie hapa, niende nikalete sadaka. Hichi naongea ni Waamuzi 6, Waamuzi sura ya 6, kianzia mstari wa 10 nateremka mpaka mstari wa 15, 18 pale. Ndicho ninachokizungumza. Akaenda akachukua sadaka, akaenda akatengeneza mchuzi, akatengeneza na nyama nzuri, akaibeba katika chungu akaleta. Ni sadaka. Anasema kama ni Bwana nitajua. Alipofikisha tu pale, Bwana akamwambia weka hapo kwenye huo mwamba. Akaiweka kwenye mwamba, akamwambia mimina hapo, akaimimina hapo. Alafu Bwana akanyosha ncha ya fimbo, chaku ikagusa pale, moto ukatoka kwenye mwamba, sadaka ikapotea, sadaka ikaliwa na moto mara moja. Akamwambia sasa nenda kaokoe watoto hapo, kaokoe taifa la Israeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka tuzungumze kwenye Wafalme wa Pili sura ya 6 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6.
Amina.
Ndio?
Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
Ndio. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha,
angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani twakuomba, tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Watu wa Mungu mpo? Nimesema tena, shujaa ni mtu anaweza kuchukua kitu chochote alafu akakitumia kuwa silaha kufanikisha kile anachokitaka. Haleluya. Samson alipokuwa ametingwa na maadui, aliokota mfupa wa taya la punda, lakini taya la punda mkononi mwa Samson iliweza kuangamiza watu 3,000. Watu 3,000. Najiuliza huyu mwanaume alikuwa anapambanaje? Alikuwa anapigije? Ni mfupa tu ameokota, lakini ulitosha kuangamiza maadui 3,000. Kitu chochote ambacho shujaa anaweza kuwa nacho ama kukishika kinaweza kikawa silaha kwa ajili ya kuangamiza.
Amina.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Yesu Kristo alipokutana na kipofu akatema mate yakawa dawa. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Biblia inasema wana wa Israeli walikuwa wana desturi hiyo kwamba watoto wao walikuwa wanapenda wanatakiwa kufundishwa. Na Biblia inasema wana wa manabii, akisema wana wa manabii maana yake walikuwa watoto wa manabii. Kwa watoto wao na wenyewe walikuwa wanaenda wanafundishwa. Mwalimu alikuwa anaitwa Elisha. Mwalimu alikuwa anaitwa Elisha. Elisha kazi yake ilikuwa ni kufundisha. Ni nabii, kwa anafundisha, anawaambia watu vile ambavyo uwezo wa Mungu unavyoweza kufanya kazi, vile ambavyo Mungu anafanya kazi na wao. Sasa wakati alipokuwa anafundisha, Biblia inasema darasa lake likawa limepata wanafunzi wengi, na katikati ya wanafunzi wakaona kwamba sasa tumebanana sana hapa, tunahitaji kupata nafasi ambayo ni kubwa zaidi. Mwanafunzi mmoja akamwambia, Bwana, hapa mahali tunapokaa ni padogo, kwa hiyo Elisha, tunakuomba uturuhusu tuende Yordani, tuende tukakate miti huko, angalau tuje tutengeneze tena hapa, tuongeze nyumba hii, nafasi yetu iweze kuwa kubwa, mwalimu uweze kupata mahali pa kufundisha kwa uhuru. Elisha akasema, nendeni mkakate. Mwanafunzi mmoja akafikiri akasema, hatuwezi kwenda bila huyu maskini Bwana, kwenda wenyewe bila uwepo wa Mungu, lazima tuende na nguvu ya Mungu. Je, kikitokea chochote huko itakuwaje? Akamwambia, Bwana, tunakusihi uende pamoja na sisi. Elisha akapiga hesabu akasema, haina shida, tutakwenda. Kwa hiyo akaondoka, wakaenda wakafika Yordani. Elisha akaketi akiwa anatafakari, vijana wanakata magoriti yao, walikuwa wanakata pembeni ya mto. Biblia inasema wakati walipokuwa akikata, chuma cha shoka cha mmojawapo kikachomoka kwenye mpini kikadumbukia kwenye maji. Kimedumbukia kwenye mto ambao ni mto mkubwa, mto mkubwa Mashariki ya Kati, unaitwa Yordan. Huo mto mpaka leo hii hakuna siku maji yake yanakuwa masafi, maji yake ni machafu wakati wote. Mto una maji mengi mengi mengi, kwa hiyo muda wote unakuwa ni mchafu, maji yake ni machafu kwa sababu yanakwenda kwa kuzunguka sana. Mtu mmoja anaitwa Naaman aliambiwa aende akaoge kwenye huo mto, akasema hivi, huo mto maji yake ni machafu. Huo ndio mto ambao chuma cha shoka kilitoka kwenye mkono, kwenye mpini kikaangukia, kikadumbukia huko ndani. Kimsingi chuma cha shoka kilipochomoka kwenye mpini kikaangukia kwenye maji, ni kama unasema kwisha, kazi haiendelei tena. Ni kama unasema kwisha, imekuwa hasara sasa. Lakini Elisha wakati mwanafunzi analia anasema, oh, kile chuma cha shoka kimeponyoka, kimeanguka kwenye maji na kilikuwa kimeazimwa, kilikuwa kimeazimwa, tutatoa wapi namna ya kwenda kingine cha kwenda kurudisha? Analia, lakini Biblia inasema Elisha akaja akasema, kimeangukia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Shujaa ni mtu anaweza kuchukua kitu chochote akakigeuza hicho kitu kuwa silaha kwa kuleta mafanikio vile anavyotaka. Kijana analia, anajua kwamba chuma ndio kimepotea, shoka limepotea, hakuna kazi tena kuendelea, lakini pia nadaiwa tena sasa kule ilikwenda kwenda kuazima. Elisha anakuja anasema, kiliangukia wapi? Ni kama kwenye akili ya mtoto au ya kijana inasema kwamba sasa tu hata kama ukisema kimeangukia wapi, nani ataingia kwenye haya maji? Atakipatia wapi? Kitakuwa kimeshapelekwa au kimezama huko chini sana. Nani ambaye atapiga mbizi kwenda huko chini sasa? Elisha, Biblia inasema, saidia kurudia tena mstari wa 6.
Amina. Anasema mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi?
Akamwonyesha mahali.
Akamwonyesha mahali kilipoangukia.
Akakata kijiti.
Akakata nini?
Kijiti.
Kijiti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Akakitupa pale pale, chuma kikaelea.
Hebu muulize rafiki yako, muulize mwenzako uliyekaa naye, kimeangukia wapi?
Kimeangukia wapi?
Muulize kimeangukia wapi?
Kimeangukia wapi?
Haleluya.
Amina.
Wakati wewe unaogopa, wenzako wamemwaga maji tu hivi, wametiatia masinzi yao hapo, wamemwaga maji tu hivi, wewe ukija pale moyo unaanza kudunda kwa sababu maji tu na masinzi. Wenzako wameweka masinzi, wamegeuza kuwa silaha, nayo inakutetemesha namna hii. Haleluya.
Amina.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Shujaa ni mtu anaweza chukua kitu chochote akakifanya kuwa silaha kuleta matokeo juu ya kile anachokitaka.
Amina.
Nasema Masaki namna gani? Elisha alipofika Mara, sehemu ambayo maji yalikuwa ni machungu, maji hayafai, lakini pia hata nchi yenyewe inazaa mapoza, vitu haviendi sawasawa. Akasema nileteni Chombo cheupe, chombo kisafi, lete na unga. Akaweka unga kule, akachukua akaenda akatupa kwenye maji, maji yakapona. Unga huo huo ni ugali kwetu, haleluya. Lakini huku ni silaha kuleta uponyaji, haleluya.
Amina.
Akakata kijiti, akasema kiliangukia wapi? Sasa chuma cha shoka hakina mahusiano, hakina mawasiliano yoyote na kijiti. Chuma ni kitu ambacho kina asili ya chuma au ya miamba au ya mawe. Lakini kijiti hakina asili hiyo, hakina asili hiyo. Lakini Elisha aliamua ndani yake kwamba hichi kijiti hakina uwezo wa kusababisha kunyenyua hicho chuma huko chini, lakini naamuru mimi kijiti hiki sasa kiwe kina uwezo, kiwe kina asili ya chuma, kiweze kuvuta chuma kingine kutoka kule chini kije kiendelee hapa juu ya maji.
Amina. Hallelujah.
Unanielewa kitu naongea?
Amen.
Unanielewa kitu naongea?
Amina.
Kuna vitu unapaswa kuvifanya kama shujaa wa Mungu, kugeuza yale ambayo yamekaa mbele yako kwa kutumia chochote ambacho utakachoweza kukifanya ndani ya imani iliyo katika Kristo Yesu, kugeuza na kuleta matokeo yale unayotaka.
Amina. Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Sasa unajiuliza kitu kimoja, unajiuliza kitu kimoja. Chuma kimezama, kimekwenda chini kwa sababu ya uzito. Kijiti kimetupwa kinaelea juu ya maji, kikavuta chuma kutoka kule chini, na chuma na chenyewe kikaelea hapa juu. Alafu Elisha anasema kitu gani? Anasema, mwanangu, kiokote, weka kwenye mpini, kazi inaendelea. Weka kwenye mpini, kazi inaendelea.
Amina.
Haiishi mpaka imeisha.
Amen.
Asikwambie mtu. Kuna wakati tunafika mahali unaona maisha yako kana kwamba hayana mwelekeo tena. Hasa ikikuta kuna watu ulikuwa unawategemea, kuna watu ulikuwa umewafanya kuwa nguzo yako, wakiondoka pale unahisi kwamba tumaini lako limeondoka. Sema, mimi ndio nguzo,
Mimi ndio nguzo.
sio mimi nawategemea wao, wao ndio wanategemea mimi.
Sio mimi nawategemea wao, wao ndio wanategemea.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Unanielewa kitu naongea?
Amina.
Unanielewa kitu naongea?
Amen.
Unajua inatakiwa ifike mahali unapita mahali, ukipita namna hii umekanyaga namna hii, unasema nimepita namna hii, huko nyuma kote mavumbi yote huko nyuma yamekuwa moto. Kwa akipita mtu yote huko ambaye hana Yesu, mapepo yanamtoka kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yangu.
Hallelujah.
Anapokea mzima kwa sababu mimi ni mzima, nimepita hapa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sasa unajiuliza swali moja, kijiti hakina mawasiliano na chuma, lakini nini kilichotokea kwamba kijiti kikaweza kunyanyua chuma kutoka kule chini na chuma kisipelekwe na maji? So kama chuma kimeelea, kimepandishwa kutoka chini, sasa kimeelea juu ya maji, kilitakiwa kipelekwe na maji, maana yake kimekuwa chepesi. Unanielewa kitu nasema? Lakini nini kinasababisha kwamba chuma kisipelekwe sasa, alafu kimepandishwa kutoka kule chini kimefika kiko juu, alafu mheshimiwa anasema kiokote, na kinakuwa kiko pale pale na mtoto anaokota pale pale? Kwa nini? Yale maneno yaliyotoka ndani ya kinywa cha Elisha ndio maneno yalikuwa yamejaa nguvu hiyo ya sumaku ambayo ilikuwa inasababisha kuyaleta yaliyokuwa mbali yaweze kuja karibu na yeye, kuyafanya yaliyokuwa yamekufa yaweze kuwa na uhai kwa upande wake.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Mshike mwenzako mkono, mwambie kuna vitu unatakiwa kugeuza wewe.
Kuna vitu unatakiwa kugeuza wewe.
Nasubiria, mimi nasubiria wanisaidie kuja kugeuza. Nasubiria waje wanisaidie kugeuza. No, sio wao wanatakiwa kuja kugeuza, mimi ndio nageuza hapa.
Hallelujah. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wengine mnazungumzwa huko kwa lugha fulani hivi, alafu na ninyi mnaanza kunyong'onyea. Usinyong'onyee my friend, achana na hiyo maneno. Unasikia mtu anasema, hiyo hao huko ni Freemason, hao huko ni Freemason. Na wao wanakutaja ni Freemason, alafu naona unanyong'onyea. Wamenisema mimi ni Freemason. Okay, niulize swali. Wewe una uhakika kwamba wewe ni wa shetani? Eh? Sasa inakuwa kwaje mtu anakusema kwamba eti wewe ni wa shetani alafu unaanza kunyong'onyea? Eh? Inakuwa kwaje? Na siri ya shetani ni hii, anataka akutaje kwamba wewe ni wa kwake ili wewe uweze kugeuza mawazo yako, uanze kukubaliana na mawazo yake. Sasa wakati anaposema kwamba wewe umekuwa wa kwake, unatakiwa umthibitishie kwamba naam, mimi sio wa Pande huo. Uwezo nilionao na uwezo mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Shujaa ni mtu anaweza kuchukua kitu chochote akakigeuza akakifanya kuwa silaha kuleta matokeo upande wake.
Amina.
Mimi nakwambia ukweli, nenda kachukue maji nyumbani kwako, aidha umeyaweka kwenye ndoo ama umeyaweka kwenye mtungi wote ama chochote kile. Sema haya maji kuanzia leo hii nimeyabariki, watu wote wakinywa kwa katikati ya nyumba hii, wote watakuwa wazima. Hakuna mtu atakayeumwa na matumbo, hakuna homa ndani ya nyumba yangu, hakuna laana ndani yetu, hakuna maskini ndani yetu.
Amina.
Yabariki pale,
Hallelujah. Amina.
yabariki pale, yabariki pale, yaacha hapo, ondoka. Wakija wakichota namna hiyo, wakinywa, wamekunywa uzima, wanatembea wanakwenda, wanarudi.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Elisha akavunja kijiti, akasema kijiti hiki kitanyanyua chuma kutoka chini, na chuma lazima kije kikaelee huku juu.